Naam, naam, naam. Moye.
Sasa huu ni mpaka wa kijiji cha Chomvu na hifadhi ya msitu wa Kindoroko. Kuna beacon imewekwa kabisa hapa na miti ambayo imepandwa kwa ajili ya mpaka. Sasa tunaingia eneo la hifadhi ya mlima Kindoroko.
Changamoto iliyoko huku Usangi, kumwambia mtu nyumba kwa ajili ya camping hataki.
Sio nzuri. Kwenye chanzo cha maji kilichoko msitu wa Kindoroko.
Hicho sasa ambacho
Hii ni sehemu mojawapo ya kwenye line ile ya maji. Hii ni sehemu ya kupumulia maji.
ya.
Usione hivi ukafikiri labda maji yanapotea. Ni sehemu ya kupumulia ili yaweze kufika vizuri. Tukiendelea kuhifadhi msitu huu tutapata maji, lakini tusipouhifadhi kama ambavyo sasa kuna dalili hizi, tutaendelea kupata shida ya maji. Tuhifadhi msitu wetu. Chanzo kikuu cha maji kinachoitwa Changware hapa Kindoroko. Kama unavyoona kuna maji ya asili ambayo yako mwaka mzima. Lakini kusema ukweli ni kwamba bado hii intake haijajengwa vizuri, kuna maji yanapitia pembeni na pembeni. Kwa lengo langu leo ilikuwa ni kuja kuona intake hii ilivyo na hali yake ya usafi, ili niweze kuzungumza vizuri na watu wa RUWASA kwamba hapa nadhani panatakiwa pajengewe vizuri, ikiwezekana lipatikane tenki hapa ili maji yakitoka hapa yaweze kusambazwa vizuri zaidi. Lakini cha kushukuru kwanza, mimi nimeshangaa, tumepanda huku ni mbali kidogo, wazee wetu walipandaje mpaka wakatengeneza hiki chanzo? Walifanya kazi kubwa ambayo lazima sisi tuienzi. Lakini kingine ni kulinda hii misitu ili chanzo, ili tuendelee kupata maji. Wazee wananiambia maji haya ni mwaka mzima yanatoka. Kwa hiyo yakiweza kuhifadhiwa vizuri ndio yasambazwe, tutapata maji tarafa nzima ya Usangi bila matatizo. Tatizo hapa ni kwamba hayajahifadhiwa vizuri na wala hayajatengenezewa miundombinu ya ku flow yote kwenda kwa walaji.